إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أيها الحاضرون، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. عباد الله، يقول الشاعر رحمه الله: إلى متى أنت بلذات مشغول، وأتاني ما قدمت مسؤول. Ndugu zangu katika imani, awali yote naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika wamchao Allah tabaraka wa taala wamepata kufaulu. Hakika kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kukubwa mno kwa wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, mshairi anasema: ila mata anta biladhati mashghul, mpaka lini wewe uko katika ladha za kidunia hali ya kuwa ni mwenye kushughulishwa? Wa atani ma qaddamta mas'ul, na kile ulichokifanya unachokiendea utakuwa ni mwenye kuulizwa siku ya Kiyama. Mpaka lini mwanadamu au Muislamu atakuwa ni katika kushughulishwa na mambo ya kidunia, akawa ni mwenye kushughulishwa akasahau katika yale anayoendea mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba yeye ni mwenye kuulizwa? Mpaka lini Muislamu na mcha wa Allah tabaraka wa taala sayajlisu fi hilaq alilm, atakaa katika vikao vya elimu hali ya kuwa ni mwenye kushughulishwa na mambo ya kidunia, na jambo hilo ya yale anayoendea siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kuulizwa. Allah tabaraka wa taala anasema: alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaqq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. واعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها وقد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. الله تبارك وتعالى سيما: ألم يأن للذين آمنوا، hijawafikia wakati, haujafika muda kwa wale wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala, an takhsha qulubuhum, zikaogopa nyoyo zao, zikawa zinakumwogopa Allah tabaraka wa taala, lidhikrillah, kwa kutajwa kwa Allah tabaraka wa taala. Pale anapotajwa Allah tabaraka wa taala, moyo wa muumini, nyoyo za waumini huogopa na kushuka chini na kunyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala. Wama nazala min alhaqi, na kile kilichoteremka katika haki, nayo ni ilmu na wahyi. Wala yakunu kalladhina utul kitaba, wala wasiwe kwa mfano wa wale waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, min qabl, huko nyuma. Fatala alaihimul amadu, matarajio yao yakarefuka na tamaa zao zikarefuka. Faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu, zikawa na ususuwavu nyoyo zao. Wa kathiru minhum fasiqun, wengi wao na wengi katika wao ni wenye kufanya ufasik, wengi wao ni waovu. Allah tabaraka wa taala akasema, wa'lam, tambua, wa'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha, tambua kwamba Allah tabaraka wa taala Anahuisha ardhi baada ya kufa. Wakadhalika wakad bayyana lakum alayat la'allakum ta'qilun, hakika sisi tumebainisha aya kwenu nyinyi ili mpate kuwa na akili. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatukumbusha kwamba wale waliotangulia matarajio yao ya kushughulishwa na dunia yalirefuka, ikawa ni sababu wao kupata ususuwavu wa moyo. Kisha akatuambia wa'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha, tambua kwamba Allah tabaraka wa taala anahuisha ardhi baada ya kufa, kwamba Allah tabaraka wa taala moyo wa mwanadamu unapokufa kama ardhi inavyoharibika na kufa kutokamana na ukame, na hivyo hivyo moyo wa mwanadamu unaweza kuharibika na kufa, lakini unakuwa hai pale anapokuwa anamtaja Allah tabaraka wa taala. Wewe unaosoma hapo, huu wakati wa khutba, haifai kujishughulisha na kitu kingine, kusikiliza khutba peke yake. Ndugu zangu katika imani, ila mata almuslim sayudriku ahmiyata alilm waljulus fi hilaq alilm, mpaka lini muislamu atafahamu muhimu wa elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala, na mpaka lini muislamu atafahamu na atadiriki umuhimu wa kukaa katika vikao vya ilmu? Tutambue ndugu zangu katika imani, masiku yanapita na masiku kadri yanavyopita, na masiku ndo mwanadamu mwenyewe na umri na saati zinavyokwenda kukuchonga wewe na kupunguza kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, mpaka lini muislamu atakuja kutambua na akafahamu fadhila za ilmu katika moyo wake, na akatambua vikao vya ilmu ndio bora vya kumjua Allah tabaraka wa taala? Allah tabaraka wa taala anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah tabaraka wa taala anawanyanyua wale ambao wameamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu. Allah tabaraka wa taala anawanyanyua darajat, anawanyanyua daraja za juu. Ndugu zangu katika imani, lini muislamu atachagua kuwa ni katika miongoni mwa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewanyanyua daraja zao kwa imani na ilmu? Lini muislamu atachagua jambo hili kwamba wale wenye kukaa kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala wakawa na imani kwa sababu ya kutajwa kwa Allah tabaraka wa taala, Allah huwanyanyua daraja? Lini muislamu atazinduka na atatambua wakati gani atafahamu kwamba Allah tabaraka wa taala ni wenye kunyanyua daraja zao wale ambao wanakaa katika vikao vya ilmu, anawanyanyua kwa imani na ilmu? Ndugu zangu katika imani, atakapokuwa muislamu anaishi katika maisha ya kidunia akawa haoni umuhimu wa ilmu, vipi imani yake itapanda? Vipi imani yake itakuwa na nguvu? Vipi mna wake imani itakuwa na usawa wa kumtambua Allah tabaraka wa taala? Ndugu zangu katika ilmu, ndugu zangu katika imani, jambo la elimu ni jambo lililokuwa kubwa, hali ya kuwa Waislamu wengi wameliweka katika upande. Lini Muislamu ataendelea kubaki katika hali hilo? Hali hiyo Muislamu anairidhia mpaka lini, ya kukaa katika vikao visiokuwa sahihi, akaacha vikao vya kukaa katika elimu na kutambua ubora wake? Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala anasema qila fi tafsiriha, wamesema katika tafsiri yake kwamba yarfa'u Allahu almu'min al'alima ala almu'min ghairi alim, Allah tabaraka wa taala anamnyanyua daraja muumini mwenye ilmu juu ya muumini asiyokuwa na ilmu. Katika baina ya Waislamu kuna waumini ambao ni wenye ilmu na wale waumini wasiokuwa na ilmu. Allah tabaraka wa taala anawanyanyua daraja ya juu kwa wale waumini ambao wenye imani ya sawasawa na vile vile wakawa na ilmu, anawanyanyua juu ya wale ambao ni waumini wasiokuwa na ilmu. Rafu darajat, anasema kunyanyua daraja, kunyanyuliwa daraja dalilun ala fadli, ni dalili ya juu ya ubora na ukubwa, na makusudio yake kasratu thawabi, ni kasratu thawab, ni wingi wa thawabu. Wabiha tartafi'u darajat, na kwa sababu ya ilmu na wingi wa thawabu mtu anapanda daraja. Mtu anapozidi kupandishwa daraja ndivyo anazidi kupata thawabu, na thawabu zinavyokithiri hivyo hivyo ndivyo anavyopanda daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hakuna imani biduni ilmi, Hakuna imani bila kuwa na ilmu, hakuna imani kinyume na kukaa chini na kusoma, na wala hakuna matendo yasiyokuwa na ilmu, na wala matendo yasiyokuwa na ilmu hayazingatii mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, na dini yetu mabniyu ala alilmi laysa ala aljahl. Dini yetu ya Uislamu imejengeka juu ya misingi ya ilmu, haijengeki katika misingi ya ujinga. Lazima Waislamu watambue ukubwa na utukufu wa elimu ya dini ya Allah tabaraka wa taala, watambue kwamba dini yetu mjengeko wake na muhimili wake ni ilmu. Pale watakapokuwa wameiweka mbali elimu, tambua Allah tabaraka wa taala amewashushwa daraja yao. Ndugu zangu katika imani, ila mata sayasluku al-abdu tariqa alladhi yuwassiluhu ila aljanna bisuhula. Muda gani muislamu atapita njia? Lini muislamu na mja atapita njia ambayo itamfikisha katika janna ya Allah tabaraka wa taala bisuhula, kwa wepesi zaidi, kama hajakaa katika vikao vya ilmu? Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yule mwenye kupita njia akawa njia hiyo anatafuta elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah umfanyie wepesi kuingia janna au umfanyie wepesi njia kuelekea peponi. Ndugu zangu katika imani, njia nyepesi sana tunaipata katika vikao vya kukaa chini kumjua Allah tabaraka wa taala. Lini wewe Muislamu utazinduka na ukapita njia ambayo itakuingiza katika janna ya Allah tabaraka wa taala kwa wepesi? Hakuna njia nyepesi zaidi kwa yule ambaye anaelekea peponi kama kukaa katika vikao vya ilmu. Njia nyingine ni ngumu, ndugu zangu katika imani. Lazima utajilazimisha nafsi yako, lakini katika vikao vya ilmu ni njia nyepesi kabisa ya mtu kupita kuingia katika janna ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, na vile vile mpaka lini Muislamu atajua umuhimu wa kukaa chini na kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala, atambue kwamba pale anapojua na kutambua umuhimu wa kujua dini ya Allah tabaraka wa taala, atambue kwamba Allah tabaraka wa taala anakuwa amemtakia khairi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemkusudia khairi, amemtakia khairi, basi humpa ufahamu katika dini. Ndugu zangu katika imani, mpaka lini sisi tutakaa katika hali ya ujinga? Mpaka lini tutalazimiana na ujinga wa kutoijua dini ya Allah tabaraka wa taala, tukawa wajuzi mno wa mambo ya kidunia? Mpaka lini tutajua dini ya Allah tabaraka wa taala? Tutafute ufahamu katika dini ya Allah tabaraka wa taala, tujifunze dini ya Allah tabaraka wa taala ili tupate khairi, na yule mwenye kupata khairi mno Allah tabaraka wa taala humsaidishia njia kwenda peponi. Ndugu zangu katika imani, ila mata yatanabahu almuslim lima yanfa'u ba'da mamati, muda gani muislamu atazinduka kile kitachomnufaisha baada ya kufa kwake? Lini muislamu atazinduka na akatambua ukubwa na kile kitu ambacho kitamnufaisha ndani ya kaburi lake? Na muda gani muislamu atazinduka na kutia akilini jambo ambalo litamsaidia siku ya kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata al-insanu inqata'a 'amaluhu illa min thalathatin, mwanadamu anapokufa, mwanadamu anapokata roho na kuondoka katika hii dunia, akatengana roho yake ikatengana na dunia, akaelekea akhira, inqata'a amaluhu, matendo yake yote ukatika, hakuna ambacho kitaendelea baada ya kufa kwake, illa min thalathatin, isipokuwa mambo matatu. Ni mambo gani hayo matatu ndugu zangu katika imani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sadaqatun jariyatun, ni sadaka yenye kuendelea. Mtu akatengeneza sadaka, manufaa yake yenye kuendelea na thawabu zake zikawa zinamkuta ndani ya kaburi lake, na zikamkuta siku ya kiyama, zikamkuta katika kaburi lake hali ya kuwa amelala, hakuna yeyote baina yake isipokuwa yeye na matendo yake na malaika ambao atakuwa nao ndani ya kaburi lake. Sadaka itakamnufaisha, sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Inafahamika sadaka yenye kuendelea kama kuchimba visima, kuimarisha misikiti ya Allah tabaraka wa taala, Vile vile jambo la pili aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ilmu yuntafa'u bihi, elimu yenye kunufaisha. Mtu akasoma elimu akaijua dini ya Allah tabaraka wa taala, akawa na elimu, vile vile akawanufaisha watu wengine, akawanufaisha Waislamu wenzake, basi thawabu zake zitamfikia. Akawa elimu yake ali mwenye kuirithisha kama ambavyo walivyoirithisha mitume wa Allah tabaraka wa taala na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakarithisha ilmu mpaka leo hii ikatufikia. Vile vile akamalizia jambo la tatu, sadaqa wa waladun salihin yad'u lahu, na mtoto mwema mwenye kumwombea mzazi wake. Haya ni mambo ambayo yatakayomnufaisha Muislamu. Ndugu zangu katika imani, ma hadha kulle, pamoja haya yote, limadha la tajlisu ya Abdullah litataallam, kwa nini hukai ukajifunza dini ya Allah tabaraka wa taala? Hizi thawabu zote ambazo amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na akazitaja Allah tabaraka wa taala, lini wewe, mpaka lini utakaa katika hali ya ujinga? Kwa nini usikae chini na kumjua Allah tabaraka wa taala? Anasema Sheikh al-Allama Ubaid ibn Abdullah al-Jabiri rahimahullah taala, idha ta'allamta din Allah, anasema utakapojifunza dini ya Allah tabaraka wa taala, ma amkanak, kwa kiasi ambacho kimekuwezekania, nafasi ya kile ambacho umekipata, wa'allamta zawjataka wa auladaka, ukawa umemfundisha mkeo na ukawafundisha wanao, fa inna laka ajrun haula, hakika wewe una ujira wa hawa, una ujira wa mkeo uliyomfundisha dini ya Allah tabaraka wa taala, na una ujira wa wale watoto uliowafundisha, na vile vile una ujira wewe kwa kile ambacho unakifanyia kazi. Ndugu zangu katika imani, mpaka lini sisi tutashindwa kukaa tukaziacha thawabu kama hizi? Na thawabu hizo ni zenye kuendelea, ma tanasalat alajyalu, muda kuwa ni yenye kuendelea kizazi kizazi, muda kuwa kinaendelea, walau miati sinin, hata kama itapita mamia ya miaka, thawabu zako zinaendelea. Watoto watafundisha watoto wenzao, watawafundisha watoto wao, na mke atafundisha watoto wake na atafundisha marafiki zake, kwa sababu ya elimu yako uliyomfundisha mke wako na wanao. Thawabu zitakuwa zinaendelea. Ndugu zangu katika imani, mpaka lini sisi tutajifunza dini ya Allah tabaraka wa taala? Mshairi anasema, fakam anta makhdu'un wa anta mata la tad'awi anha wa hatta, mpaka lini wewe, mara ngapi wewe umedanganywa, umeghurika? Fakam anta makhdu', muda gani, kiasi gani wewe umedanganywa na kughurika? Wa anta mata la tad'awi, wewe mpaka lini hutokomeka na kuacha mambo ya kidunia ukaacha kukaa katika vikao vya ilmu? Lini utakomeka? Ndugu zangu katika imani, ila mata yatanabahu almuslimu yastayqidhu min subati, muda gani muislamu atazinduka akatoka katika usingizi aliokuwa nao, akatambua umuhimu na ukubwa wa kukaa katika vikao vya elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum, innahu ghafurur rahim. Alhamdulillah, thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, ila mata ya Abdullah tatanabbah wa tastayqidhu min subatika, mpaka lini muislamu utozinduka? Mpaka lini muislamu utazinduka na utatoka katika hali ya usingizi uliokuwa nao, ukafunikwa moyo wako na ukafunikwa akili yako, ukashindwa kutambua ukubwa na nafasi ya dini ya Allah tabaraka wa taala, na kutambua nafasi ya elimu ya kuitambua dini ya Allah tabaraka wa taala. Shairi moja anasema, tanamu dahra wayhaka fi ghatitin biha minha anta idha mutta intabahta. Tanamu dahra wayhak, unalala umri mrefu, unalala wakati mrefu. Waihaka fi ghatit, zinduka katika usingizi wako huo. Idha mutta intabahta, ukifa wewe ndio utazinduka. Zinduka Muislamu, usije kafikia hali ya kufa kwako ndio unazinduka kutambua kwamba umuhimu wa kuijua dini ya Allah tabaraka wa taala. Mpaka lini Muislamu? Intibauka hadha la yanfa'u, Kuzinduka kwako kutokunufaisha. Unazinduka hali ya kufa. Zinduka katika hali ambayo wewe una hai na afya yako uliokuwa nayo. Utambue umuhimu wa kujua dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kuzinduka hali ya kuwa umefikia hali ya alamatul maut, ikakufikia alama za umauti, kana kwamba wewe ndio unazinduka kumtambua Allah tabaraka wa taala, na unajua umuhimu wa kujua dini ya Allah, huku kuzinduka kwako kunufaisha. Allah tabaraka wa taala anasema hatta idha jaa ahadahum al-maut qala rabbi irji'uni la'alli a'mal salihan fima taraktu kalla innaha kalmatun hiya qailuha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha jaa ahadahum al-maut, itapomfikia mmoja wao mauti, qala rabbi irji'uni, atasema Mola wangu nirejeshe mimi, la'alli a'mal salihan, ili nipate kufanya matendo mema, fima tarakt, katika yale niliyoyaacha. Allah ataambiwa siku hiyo, kalla innaha kalimatun hiya qailuha, sio hivyo, haiwezekani, hakika hilo ni neno wewe ni mwenye kulisema. Ushakufa tayari, ushaondosha mauti katika nafsi yako, katika kiwiliwili chako, haitokunufaisha wewe kurejea kwako, kutamani kurejea kwa kuzinduka kwako kuwa katika usingizi wa ujinga na kuwa katika usingizi wa kushughulishwa na mambo ya kidunia. La yanfauka hadha ayuha almuslim, haitokunufaisha jambo hili ndugu zangu katika imani. Lazima muislamu awe ni fatin, awe ni mwenye mwelevu, awe mwenye akili, atambue jambo litakalomnufaisha kwa Allah tabaraka wa taala, na jambo ambalo litamnufaisha ni kukaa katika vikao vya ilmu na akajifunza kumjua Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tanabaha ya ayuha almuslim, al-umru qasir. Ndugu zangu katika imani, umri ni mfupi. Kullama yamuru yawm, kila inapopita siku, wa umruka yankus, umri wako unapungua. Jitizame, jana ulikuwa kiasi gani, ulikuwa mwaka jana ulikuwa na umri gani, na leo una miaka mingapi, na kesho utakuwa na miaka mingapi, au utakuwa na umri wa miaka mingapi? Umri unapozidi, masiku yanapozidi kusogea, na umri unazidi kusogea kuelekea katika hali ya kifo, katika hali ya uzee. Liannaka hadhihi alayam, kwa sababu wewe ni masiku. Fa idhan ila mata tatanabba, mpaka lini wewe utazinduka ewe Muislamu? Ila mata yanfa'ukum ma yuqal, mpaka lini ewe Muislamu litakunufaisha kile kinachosemwa kila siku katika yale yanayokumbushwa? Wa huwa dhikru wa dhikru yanfa'u almu'minin, nao ni ukumbusho, hakika ukumbusho unamnufaisha muumini. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha ya Muhammad, hakika ukumbusho unawanufaisha wenye imani katika mioyo yao. Ukiona ukumbusho wa ilmu na ukumbusho kukaa katika riyadhul janna, vikao vya kuingia janna, wewe hauzinduki, tambua una nuksanu iman, una mapungufu ya iman. Mpaka lini wewe utazinduka? Ukumbusho huu utakunufaisha mpaka lini? Kila siku panasemwa someni kujua dini ya Allah tabaraka wa taala, mtambueni Allah tabaraka wa taala. Allah hajulikani katika vikao vya kahawa, vikao vya porojo, bali Allah tabaraka wa taala anafahamika kwa kukaa katika vikao vya vinavyofundishwa dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, mata yakunu qalbu almu'min hayya, muda gani moyo wa muumini utakuwa hai? Lini moyo wako muumini utakuwa hai? Lianna hayata alqalbi takunu biqira'ati alquran, kwa sababu uhai wa moyo wa Muislamu unakuwa kwa kusoma Qur'an, wa bitaallumi qira'ati Qur'an, na kujifunza kuisoma Qur'an, moyo wa Muislamu unakuwa hai. Kama anavyosema Sheikh al-Islam kwamba hayatul qalb takunu bitadabburi alquran, ile moyo kuwa hai, uhai wa moyo unakuwa katika kuzingatia Qur'an. Wewe lini utaizingatia Qur'ani kama ukai kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala? Afala yatadabbaruna alquran, hivi je hawa Waislamu hawaizingatii Qur'an au katika nyoyo zao kuna makufuri? Ndugu zangu katika imani, tukae chini na tutambue umuhimu wa kusoma dini ya Allah ili mioyo yetu ikuwe hai, kwa sababu katika kusoma na kujua dini ya Allah tabaraka wa taala moyo unakuwa hai. Katika kusoma Qur'an na kuizingatia, huwezi kuizingatia Qur'ani hali ya kuwa wewe hujui maana yake.
Haujui tafsiri yake, huwezi kupata mazingatio, na hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala ametuamrisha tuizingatie Qur'an. Ndugu zangu katika imani, wala tataallamu alilma lianna alhayata alqalb takunu bililm. Kwa nini ujifunze elimu ya Allah, kumjua Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu uhai wa moyo unakuwa katika kujifunza elimu. Yawmu la yanfa'u malun wala banun, hivyo unasubiria siku ambayo haitokunufaisha wala haitonufaisha. Yawmun la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, kwamba siku ya kiyama, hiyo ndio siku ya kiyama ambayo la yanfa'u mal, siku ambayo haitonufaisha mali ya mtu atakayekuwa nayo, wala banun, wala watoto watumnufaisha, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayemwendea Allah tabaraka wa taala aliyekuwa na moyo uliosalimika. Haifai kulala wakati hutuba inaendelea. Ni wanafunzi, haifai kulala aliyokuwa hutuba inaendelea. Tambueni adabu za siku ya Ijumaa. Hutuba ikiwa inaendelea haifai kulala, ni kukaa kusikiliza ili watu wapate thawabu za siku ya Ijumaa. Na haya yote vile vile tunakumbusha ni katika kusoma dini ya Allah. Lau wangekuwa watu wanajua umuhimu wa kujua dini ya Allah tabaraka wa taala, wasingeziweza kuacha thawabu zinapotea bure bure. Tujifunze ndugu zangu katika imani, ili sije katufikia siku ambayo la ila mata tabqa fi hadha alhal, mpaka lini utabakia muislamu katika hali hii? Ila mata ma tadhuqu ladhata alilm wa anta la turidu zawqahu, mpaka lini utabaki hivyo hautaki kuonja ladha ya elimu? Elimu ina ladha ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Waulize wasomaji wa dini ya Allah wale waliopata ladha ya elimu, hawachoki kumtambua Allah tabaraka wa taala, wanapata ladha. Mpaka lini wewe muislamu utapata ladha ya kujifunza? Ishaq al-Biri anasema, Abu Ishaq al-Biri anasema, law dhuqta halwahu ta'man lazatta at-ta'allum wajtahadta lam yashghuluka hawaka muta' la yashghuluka hawa muta' wala ad-dunya bizukhrufiha futinta. Walau dhuqta halwahu ta'ma, lau kionja ule utamu wa ladha ya elimu, basi ungezidisha katika kujifunza elimu na ungejitahidi. Leo ungepata ladha ya kusoma dini ya Allah. Tizama sira za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume wanamfuata kwake kutaka kujua, kwa sababu misingi na ladha ya elimu na utamu wake imewafika katika roho yao. Wala ukitambua ule utamu wa elimu haitokushughulisha matamanio yenye kutiiwa. Matamanio hayatakushughulisha, matamanio ya kidunia, matamanio ya maisha hayatakushughulisha muda kuwa wewe umepata ladha ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Wala dunya bizukhrufiha futinta, wala dunia kwa mapambo yake hutofitinika muda kuwa wewe una ilmu katika kifua chako na una ladha ya elimu. Ndugu zangu katika imani, ila mata wa anta tasiru ala hadhi masir, mpaka lini wewe unapita katika njia hii ya ujinga? La khaira fi, hakuna khairi, kama walivyosema wanachuoni kwamba ujinga asiyesoma ana khairi, asiyesoma dini ya Allah tabaraka wa taala na wala akakataa kujifunza au akawapendi kujifunza, la khaira fi, mtu huyo ana khairi. Mpaka lini wewe Muislamu utabakia bila khairi? Ndugu zangu katika imani, tuzinduke. Wa in kunta tadhunnu annaka ala khair, kama unajidhania kwamba wewe katika hali hiyo ya ujinga upo katika khairi, la khaira man la yajlisu fi hilaqi alilm, hakuna khairi kwa yule asiyokaa katika vikao vya elimu. La tunkiru fa inna al-amra jiddu, la kama hasabta wala dhananta, usipinge wala usikatae, kwa sababu jambo ni zito, jambo ni kubwa ndugu zangu katika imani. Wala kama hasibta, sio kama unavyokuwa unahesabu, wala dhananta, sio kama unavyodhani. Jambo ni zito, usipinge jambo la kukaa katika hali ya ujinga, usipinge, ni jambo lisokuwa la kheri, ni jambo zito. Imani ya Muislamu inapanda kwa kumjua Allah tabaraka wa taala. Ila mata ayuha almuslimun nataallamu alilma wa nakunu min almutaallimin, lini sisi tutakuwa ni wenye kujua nafasi ya elimu na tukawa katika wale wenye kujifunza dini ya Allah tabaraka wa taala? Na Allah subhanahu wa taala anawapenda wale wenye kukaa chini na kumjua yeye Allah tabaraka wa taala. Hakuna kitu ambacho anakipenda sana Allah mpaka anawateremshia Anawateremshia rahma, anawateremshia malaika. Ni jambo la kheri kwa wale wanaokaa chini kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tutambue ukubwa wa kujifunza dini ya Allah tabaraka wa taala, tutambue umuhimu wa kuijua dini ya Allah tabaraka wa taala. Ujinga utakaa nao mpaka lini? Ujinga unadhuru ndugu zangu katika imani, ujinga unawadhuru Waislamu. Leo wangejua nafasi ya elimu wangekaa chini na kusoma. Ndugu zangu katika imani, tunahusiana, fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, ukumbusho unaonufaisha wale wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Tutambue ukubwa wa ilmu, tutambue nafasi ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu wa mawlaha. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma ij'alna min ash-shakirin. Allahumma ij'alna min ash-shakirin ولا تجعلنا من الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعقب الصلاة.